أحبة قلبي، هل لأيامنا التي تقضت بذات البان إذن برجعتي؟ أحبة قلبي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhik wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati al-Isra: Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala Allahu tabaraka wa ta'ala: walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha. Ayuha almushahidun, fi hadhihi al-ayatani al-karimatani, fi hadhaini al-ayataini al-karimatani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadithia ndani yake qissatul Isra wal Mi'raj. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tofahamu yote yaliyomkuta katika maudhi na huzuni na misukosuko katika kulingania dawa. Katika mwaka wa 10 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya safari ya kwenda Taif kwa ajili ya kufanya dawa, lakini mapokezi aliyopata kwa watu wa Taif hayakuwa mazuri mapokezi hayo. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi Makka hali ya kuwa na huzuni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala yudafi'u anil ladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala huwakinga wale walioamini. Vipi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya akiwa katika nyumba ya Ummu Hani au yupo katika Masjidul Haram amelala, baada ya salatul Isha ukaja ujumbe uliokuwa mkubwa unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe aliyekuwa mkubwa aliyetumwa Saidina Jibril alayhi salam, na kumchukua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fashaqqa sadrahu, akampasua kifua chake. Alikuja na tasti min dhahab, ndani yake kuna mau Zamzam, kuna maji ya Zamzam. Akapasua kifua cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili mradi moyo ule wa Bwana Mtume upate kukoshwa, ukajazwa iman, ukajazwa hikma, ukajazwa na ilmu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupasuliwa kwake kichwa, katika kupasuliwa kwake kifua, wanazuoni wamekhtalifiana. Wako waliosema hii ni mara ya tatu, wengine waliosema kupasuliwa hapa katika safari ya Isra na Mi'raj hii ni mara ya pili kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Badala ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa na Sayyidina Jibril pamoja fauti bil Burak, akaletwa Burak ili Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam apande kipando hicho kitukufu, kipando ambacho kilikuwa kikipandwa na mitume kabla yake. Lakini Burak alipoletwa kusogea ili apandwe na Bwana Mtume, fastas'aba, akafanya ugumu kuwa kama hataki kupandwa. Jibril akasema uthbut, kumwambia Burak, kaa thibiti hapo hapo, wallahi na kuwapia, alladhi nafsi biyadihi ma rakibaka ahadun khairun minhu, hajawahi kukupanda kipando wewe mtukufu mbora wa viumbe zaidi ya huyu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kisa chake cha Isra na Mi'raji ni katika khawariq al-adat na ni katika miujizati iliyokuwa mikubwa sana. Ni jambo ambalo kila mu'min inapofika katika shahri Rajab ala akthar al-aqwali al-ulama, kama katika mwezi 27 ndio mwezi ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata safari ya taslia kuelekea katika Masjid al-Aqsa mpaka ila Sidratil Muntaha.
Tutizame tafsiri hii ya aya tuliyotangulia kuisoma inayosema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Allah subhanahu wa ta'ala ameianza aya hii kwa kusema subhanalladhi. Subhana inakuja kwa taajjub kama ilivyo kwa Waarabu na hivyo wamerithi Waswahili. Yoyote anayeshangazwa na jambo au akapata la mshtuko atasema subhanallah kwa kushtuka. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kuieleza safari hii iliyokuwa tukufu, basi kaanza kwa kusema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan. Na hii kalimatu asra bimaana kuwa safari hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni wakati wa usiku, hakuambiwa dhahaba wala irtahala, ilikuwa ni usiku, na usiku ni una fadhila kuliko mchana katika masiku ya kawaida. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaukarinisha usiku pamoja na kuteremka kwa Qur'an, inna anzalnahu fi lailatin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani fi lailatil qadr, katika usiku wenye cheo. Sasa ikiwa Qur'ani inapata mukarana na usiku, basi usiku una nafasi kubwa, ni wakati wa utulivu na ni wakati wa nafahat na ni wakati wa barakat. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake hii akaianza kwa usiku baada salatul isha. Asra bi'abdihi, bi'abdihi hapa makanu tashrif, kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata sharaf iliyokuwa kubwa, na mwenyewe alikuwa akisema ana abdullahi wa rasul, akipenda sana Bwana Mtume kuita abd, maqamul ubudiyah, kwamba awe ni mja na mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anamwabudu Allah ukweli wa kumwabudu. Asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Laylan ni usiku, umekuja kwa nakira. Watu wa balagha wanasema nakira ikija inakuja kwa taklil, kwa maana ya kwamba hii safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kutoka Masjidil Haram mpaka Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha ilikuwa ni burhatun min az-zaman, ni wakati uliokuwa mdogo sana. Lakini pia la mania fil balagha kutoa maani nyingine ambazo tafsiri ya lailan tuna tafsiri ya kwamba ta'dhim, at-tankir baadhi ya kati ikija katika lugha inakuja kwa ta'dhim. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ta'dhim ya hii safari kubwa ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake anaondoka min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Hapa imetajwa misikiti mitukufu miwili hii ambayo fadhila za kuswali misikiti hii pamoja na Masjidun Nabii sallallahu alaihi wasallam hazifanani na misikiti mingine, na hizi ni bikaa za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa tukufu, na ni nyumba ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda pamoja na waumini wake. Min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu, misikiti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametia baraka pembeni zake. Baraka inapatikana katika miji, baraka inapatikana katika zama, baraka inapatikana kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, khairul quruni karni, khairul quruni karni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kwamba wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na baraka kuliko hata wakati mwingine, na vile vile miji na zama. Kwa hiyo hizi ardhi za Masjidul Haram na ardhi za Masjidul Aqsa, Allah subhanahu wa ta'ala amezizidisha baraka, amezidisha neema ndani yake. Min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Hapa lamu ya ta'lil, Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam makusudio makubwa ya safari yake hii, kwamba linuriyahu min ayatina, ili aoneshwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mazingatio na dalili za kuwepo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa as-sami'ul basir, na Allah yeye subhanahu wa ta'ala hakika yeye ni msikivu, hakika yeye ni mwenye kuona. Wa ila huna aqulu qawlikum hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillah rabbil alamin.